Well, I greet you all in the name of Jesus Christ. I want to thank God for this wonderful time that we have gathered together at his feet just to listen from him. And I secondly want to thank Mr. Chairman, sir, and all the leadership of UPSF Mazimbu Campus for extending an invitation to me so we may share together the Word of God. And thirdly, I want to thank every one of you who really managed to be here today. I know you have a lot of things to do. You all have a tight schedule, and yet you avail yourself to worship the Lord. I want to go to the Word of God currently. And I know UPSF, we use both English and Swahili, and so I'll be swapping back and forth so that we may really enjoy the Word of God. Mavazi, hebu sema mavazi. Sema tena mavazi. Kwa ushindi tu, usiogope, sema tu mavazi. My Jesus. Hii ni moja kati ya topics ambazo zinaogopwa na wachungaji na maaskofu na viongozi wa kiroho kugusa, hasa kwenye zama zetu. Narudia hapo. Somo, the doctrine of clothing. Many pastors, many bishops and spiritual leaders are running away from teaching this because currently has become a very sensitive topic that when you dare talking about clothing, you are most likely going to chase away some of the church members considered to be big fishes. But there are those small fishes, the sardines in Swahili dagaa, those you can mess around anyway. But in church, in the church of Jesus Christ, the spiritual leaders are categorizing the church members into some levels and stages and even groups. That there are some people who actually, although they are not even leaders in church, but in actual sense, they are leading church. They are the one who decide what to be taught, what never to be taught at all, because of the position, monetary position they have. That they have big money, they have big influence politically, socially, and even academically. So because of the very positions they have, they make even pastors to be very sensitive and careful how to speak behind the pulpits. Not Pastor Emmanuel. I will preach the gospel of Jesus Christ anywhere, the same.
Amen.
I will warn and rebuke and exhort and encourage anyone equally in Jesus' name.
Amen.
Nisikilize. A doctrine of clothing is a biblical doctrine as well as an ethical teaching. It's a moral issue. Mavazi ni jambo la kinidhamu na la kimaadili. Wakati huo huo ni jambo la kiroho, lipo kwenye Biblia. Ni somo ambalo Mungu Muumba amelifundisha, akalihubiri na akalifanya kwa vitendo. Are ethics changing or are ethics absolute? That's question number one. If we talk about morals and ethics, are the ethics and morals changing or are they absolute? Are they perfect? Absolute means perfect, means pure, means unchanging.
Okay, are ethics changing or unchanging? That's question number one. Number two, do people invent their ethics or are there standards of right and wrong that we need to discover? Question number three, how can people tell the difference between right and wrong, good and evil? How? Question number four, are there any moral standards? Do we have any moral standards by which we are to push over to reach that standard? Are there any moral standards around? Je, kuna maadili ambayo hayabadiliki yaliyopo ambayo kila mtu lazima ajitune ili afikie standard hiyo? There are two major systems in this world which affects human life. Kuna mifumo mikuu miwili inayoathiri maisha yako wewe na maisha ya binadamu mwingine yeyote duniani. Mfumo wa kwanza unaitwa ni mfumo wa kidunia wa maisha. Mfumo wa pili ni mfumo wa Yesu Kristo wa maisha, au tuite mfumo wa Biblia wa maisha, au ita mfumo wa neno la Mungu wa maisha. Mifumo miwili. Nimesema mfumo wa kwanza ni mfumo wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 hadi 10 na nitasoma huko tu mpaka nitakapofikia. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 kuanzia mstari wa 15. Sikiliza. Somo letu ni mavazi. Leo tutaangalia mavazi ni nini. Tutaangalia pia yameanza lini, nani kaanzisha. Tutaangalia pia kazi ya mavazi au kusudi la mavazi ni nini, na mengine mengi. Na tutaangalia uharibifu uliokumba mavazi. Umetokea wapi uharibifu huu? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 kuanzia mstari wa 15. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Watoto, ni wakati wa mwisho. Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Si wote walio wa kwetu. Tumekaa hapa, kuna mwingine yuko hapa sio wa kwetu. Kwenye zizi hili kuna mbuzi na kuna kondoo. Kondoo ni wa Yesu, hao ni wa kwetu. Biblia inasema kondoo anasikia sauti ya mchungaji, mbuzi hana habari. Kuna wengine wamo humu wachache sio wa kwetu, sio wa kwetu. Tunasikia sauti ya mchungaji wetu, neno la Mungu. Wasio wa kwetu wana debate neno la Mungu, wanahoji alichokisema Baba Mungu, wanahoji alichosema Yesu. They question, they bring God and condense him into human logic. That is dangerous. If you reach a point of minimizing God to a level of human logic, wewe umeshafikia kifo. You can never contain God in your logic. God need obedience.
Hakuna aliyewahi kushindana na Mungu akamshinda. Hajawahi kuwepo, hayupo na hata kuwepo. Amina, amina. Mfumo wa maisha wa kidunia una package iliyokamilika kiibada, kimaadili, maisha, ndoa, mahusiano, elimu, mpaka theolojia. Kuna nikutajie baadhi tu ya theolojia zilizomo chini ya mfumo wa maisha wa kidunia. Moja, liberalism theology. Theolojia ya kuwahubiria watu kwamba uwe huru, be free, na msisitizo kwenye theolojia ya liberalism. Na kuna Bible schools ambazo wachungaji wakienda wanafundishwa theology na wanagraduate, wakirudi huku wamegraduate theological seminary or Bible school under liberalism theology. Na hao ndio problematic in the church of God. Na kiini kwenye hiyo theolojia ni kwamba tolerate, tolerance. Everybody say tolerate. Say tolerance. Kwamba anachokifanya mwenzako hata kama kinakukera, kinakuboa, vumilia. Kila mtu ana uhuru wa kuwa chochote anachokitaka. Uvumilivu, mvumilie. Na mavazi yake ya nusu uchi, we vumilia. Mimi kanisani kwangu sihubiri mavazi. Wanasema wao, mimi nahubiri. Mimi nahubiri mavazi. Baba yangu wa mbinguni amehubiri, mimi nani sihubiri? Kama Mungu amehubiri kuhusu mavazi, mimi ni nani? Mimi ni mchungaji sampuli ipi ambaye nakwepa mavazi kusema mavazi? Come on now, talk to me. Talk to me. Kama Baba wa mbinguni amehubiri mavazi na akashuka kutoka mbinguni hadi bustani ya Eden, akamchinja mnyama akatoa ngozi, alafu akatengeneza vazi, akamvisha Adamu na akamvisha Hawa, akawafunika. Biblia inasema akawafunika. Mimi kama ni mchungaji atokaye kwa Bwana Mungu muumba mbingu na nchi, na sihubiri mavazi, I am a pastor from a devil. If you don't preach about clothing, you are coming straight from the pit of hell. Theolojia ya pili inaitwa humanism theology. Ndio wale wanaosema tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Ndio hao. Kuna wachungaji wanahubiri hiyo, na hao kwenye maredio wanakopi technologies za wachungaji makanisani. They implement what they hear from their pastors. You are the product of your pastor. Like son, like father. Na wengine baba yako huyo wa kiroho ni kwa sababu umeamua kumcha Mungu, umeamua kuwa mbishi. Vinginevyo hata wewe ungefuata ile njia. Wengine tunateseka mioyoni. Unaenda kanisani Jumapili ili ukateseke moyo. Na kuna wengine wameamua kuacha kwenda makanisani kabisa kwa sababu hakuna maadili tena, ikiwepo maadili ya mavazi hayapo, yamemomonyoka makanisani. Makanisa ya Kipentekoste, kumbuka naongea na Wapentekoste hapa. Katoliki jirani zetu, rafiki zetu, weka pembeni. KKT weka pembeni. Waislamu weka pembeni. Wabudha weka pembeni. Nani naongea na Wapentekoste? Kanisa la Pentekoste ulimwenguni limeshakufa. Kabakia Mpentekoste binadamu peke yake na anajikongoja.
Amen.
Kipindi chetu Upentekoste kama mwili wa Kristo hakuna. Amebakia Mpentekoste mtu mmoja mmoja aliyeamua na analipa gharama kweli. It's no longer like a body of Christ. No, it's an individual thing right now. Yaani kila mmoja anaponya roho yake sasa hivi. Ndio zama tulizonazo wanangu, na nielewe. Sema amina. Humanism theology. Wanakwambia live your life according to your taste. Fanya kwa sababu if you love it and you feel alright, go for it. Hiyo ndio theolojia ya humanism. Kwamba a human is a top authority. Man becomes the top authority of all Matters of faith and practice. That is dangerous. Namba 3, Catholicism theology. Theolojia ya Ukatoliki ni tofauti kabisa. Kwenye theolojia hiyo ambaye ana top authority in all matters of faith and practice is Pope. Binadamu aliyepewa jina la Baba Mtakatifu. Huyo ndiye ana mamlaka ya juu, hata Biblia haifui dafu. Anachokisema yeye ndio absolute, no discussion. Na ndiye aliyesema mwaka jana tuibadilishe Biblia, tuifanyie Biblia editing. Mlisikia mkusikia? Catholicism theology yote iko chini ya mfumo wa kidunia wa maisha. Kuna theolojia ziko kwenye chini ya mfumo wa kidunia wa maisha. Number 4. Na nifanye kwa mwisho kwa leo, ninazo nyingi. Evangelical or Pentecostal theology. Evangelical or Pentecostal theology. That is the biblical theology. And in this theology, the Bible has got the top authority in all matters of faith and practice. Biblia ndiyo ya mwisho kutoa maamuzi. Inachosema Biblia, fyata mkia, fuatilia. Jamani, tuko pamoja? Hiyo ni theolojia ya wa evangelical au utuite wa Pentecoste. Kwamba ni theolojia ambayo is grounded in the Bible, not in man theology or man thoughts or sociology or psychology as they used to call it. Lakini leo hiyo inakufa pia. Wa Pentecoste tumeanza kuhama, tunaenda kwenye hasa kabisa, hasa kabisa humanistic theology. Ndio wengi wa Pentecoste na dunia nzima sasa hivi inakwenda huko, kwamba binadamu anafika sehemu ya kuquestion alichokisema Mungu. Binadamu anafika sehemu kwamba anaweza akamhoji Mungu, akamquestion, akamchallenge Mungu kwamba yes you said, but tuko kwenye karne ya teknolojia na science, God please give me a break. Kabisa. Ndio Wapentekoste wa zama zetu. Ukitaka utukanwe sasa hivi, ongea kweli ya Biblia. Utatukana na Wakristo, sio Waislamu. Wanakutukana Wakristo. Hawakutukani wa KKT, wa Pentekoste. Let me go to humanistic theology, which actually give birth to humanistic ethics. Maadili yatokanayo na theolojia ya humanistic. Yanasema kwamba maadili yale kila mtu awe anavyojisikia sawa sawa kwa kadri ambavyo ladha anaiona kwake anaipenda. Yaani wewe ishi maisha yako sawa sawa na ladha yako. Ukiona mini skirt unapata ladha nzuri ukiwa ndani ya mini skirt. Go for it, si ladha yako. Kama wewe nguo ndefu ya kujistiri ndio ladha yako, nenda nayo. Ila usiniguse kwa sababu ladha yangu mimi ya mavazi ni kisuruale kinailoni kibigiji nilichokivaa ambacho kinaonesha mambo yote hadharani. Hii ndio ladha yangu, usiniguse. Huyo ni shetani kasoro mapembe. Piga fire kwa jina la Yesu. Fire! Huo ni shetani. Huwezi kuishi maisha sawa sawa na ladha yako. Unaishi maisha sawa sawa na Creator God. Mungu alipotuumba hajatuacha hivyo hivyo. Alitupa a set of moral and ethics and boundaries. Tuna mipaka yetu Bwana. Ukirukaruka na kucheza cheza, cheza ndani ya mipaka yetu Bwana. Tuna mavazi yetu sisi wenzako. Hebu niangalie hapa mbele. Sijavaa kwa sababu nimekuja kuhubiri, navaa kwa kujiheshimu popote. Mathayo 15:8. Mathayo 15:8 na Marko 7:6 na Marko 7:6. Watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Ndio Wapentekosti wa zama zetu, kwamba wanampenda Mungu kwa midomo tu, wanaimba wanampenda Mungu, wanahubiri wanampenda Mungu, lakini mioyo yao inamtilia mashaka Mungu, mioyo yao haimfuati Mungu. Theolojia ya pili, nazungumza mbili leo. Humanistic theology ambayo inatoa humanistic ethics. Nataka niongelee ya pili, the biblical Born again community ethics. Maadili ya watu wa jamii ya waliookoka tena wanaoheshimu Biblia. Kuna maadili ya waliookoka tena ambao wanaheshimu Biblia. The biblical born again community ethics. These are absolute ethics. They are grounded in the character of God. Maadili ya waliookoka na wanaofuata Biblia yamejengwa kwenye misingi ya tabia za Mungu muumbaji. Tunaishi sawasawa na muumbaji alivyokusudia tuishi. Hatuishi kwa sababu ya feelings zetu wenyewe. Hii ni muhimu sana kuielewa. Jambo lingine, kazi yetu sisi ni kufahamu kuwa ni nani. Kazi yetu ni kufahamu sisi ni nani. Ni muhimu kuliko umuhimu ulivyo. Nisikilize kwa makini. Sisi ni watu wa Biblia tuliookoka. Kitabu chetu ni kimoja tu, sio tenzi za rohoni wala sio nyimbo za injili. Wametunyang'anya Biblia wakatupa vitabu vya Sunday school. Huo ni ushetani. Nisikilize. Makanisa ya Wapentekoste wa Kristo wa leo, unasisitizwa ununue kitabu cha Sunday school kwa bidii, na ni msako wa mtu kwa mtu. Ila husisitizwi ununue Biblia wala msako kwa mtu kwa mtu anunue Biblia. Hujawahi kuiona hiyo. Sunday school book ile ya Januari mpaka Juni, yani unafuatiliwa mpaka unakuwa kero. Na kile kitabu cha Sunday school cha kuanzia Julai mpaka Disemba wanakulazimisha ununue. Hawakulazimishi ununue Bible. Hakuna msako wa Bible. No. Wametunyang'anya mafundisho ya Biblia wakatuachia sebene. Leo makanisa ya walokole, nyimbo na pambio, matamasha ni majengo yamebadilika kuwa, yani fiesta imehamia ndani ya majengo ya kanisa. Sema tu wameweka jina Yesu mule ndani, lakini ni fiesta kabisa imehamia tu ndani ya majengo ya ibada. Mapambio ni mengi na makwaya ni mengi na magitari ni mengi na masipika, lakini mafundisho hakuna kabisa. Huo ni ujinga na ushetani. Piga fire. Yes. Na ndio kifo cha kanisa la Pentekoste kiko hapo. Nilishawaambia mambo nyeti yanayotufanya tukue kiroho hakuna. Ngoja nimwamshe mtu mmoja, nimwambie anitajie majina ya kitabu tu, nikuchague nikuinue, uniambie kwenye Biblia kwamba kuanzia kitabu cha kwanza cha Biblia Agano la Kale, unitajie ilivyojipanga ile Mwanzo Kutoka. Nisikwambie sasa, nimeanza kuambia. Wewe uniambie kwa mpangilio. Simama wewe, simama pale, simama pale. Kisha cha blue. Simama. Na wewe simama pale. Mwenye kalamu, wewe mwenye kalamu, simama. Na yule kule, wewe simama, na wewe simama. Na wewe simama. Nikuonyeshe sasa upentekoste ambao nakwambia. Na niwatahadharishe, sio makosa ya hawa. Ni makosa ya viongozi wao wa kiroho. Siwafahamu mimi, siwafahamu. Nitajie orodha yote ya vitabu vya Agano la Kale, majina ya vitabu tu, titles. Na uniambie kwa mpangilio majina ya Biblia Agano Jipya. Tunaanza hapa. Anza moja, mbili, tatu. Ndio Pentekoste uone huu. Nikisema Pentekoste umekufa, you have to understand me. Niambie, kaa chini. Yes. He said, to be honest, I cannot mention them from the beginning to the end. Amekuwa honest mapema kabla mambo haja. Come brother. Maana tafsiri yake ni kwamba my pastor never prepared me. Twende kule. Amesema siwezi. Twende hapo.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua.
Kumbukumbu la Torati, Yoshua. Kama mwanangu. Sio tatizo lake hiki, lakini mwambie huyu, waambie hawa wana, yani ni kama wamewekewa memory card kwenye vifua vyao. Anaweza akaimba wimbo wowote.
Anaopenda mwanzo mwisho haachi, kwa sababu makanisa yamejaa matamasha, yamejaa manyimbo na kwaya, wanatumia muda mwingi kurehearse kupiga keyboard. Hana muda wa kurehearse kusoma Biblia, hana muda. You spend much. Ndio maana somo la mavazi ni somo la Sunday school ya waongofu wapya. It's shameful kwamba I stand here in the university, at the University Pentecostal Students Fellowship, and I teach about clothing. It's shameful that clothing is debatable kwa wanafunzi wa vyuo vikuu waliookoka Kipentekoste. It's shameful. Sio shida yako, baba yako wa kiroho na msema moja na anisikie, baba yako wa kiroho hakutake much time, he never take trouble. Angekuhamasisha, akakutengenezea mazingira, akakuchapa na viboko, na amini ungekuwa umefundishika. Haya mambo ya kutaja vitabu vya kwenye nani, vya kwenye Mwanzo Kutoka mpaka Ufunuo ni mambo ya watoto wa chekechea, shule ya kanisani, ni kawaida kwa watoto wadogo. A university student ana flow like amezaliwa nayo, yani unaenda nayo hivi, yani unashuka nayo kama tu hivyo, kama tu titles za majina ya vitabu ni ngumu kukumbuka. What about the content in the book? Talk to me, naongea na Wapentekoste hapa. If a time you don't remember a title of the book, tell me about the content. Tell me about the content. Na ndio maana Wapentekoste hawaoni kama mavazi ni somo liko ndani ya Biblia. Ukiwaambia vaa vizuri, akwambia hii na wewe haya mahubiri ya kizamani. Ni kweli ni ya kizamani kama Biblia ilivyo ya zamani pia vile vile. Let me tell you something. The Bible, everybody say Bible. Bible, basic instructions before leaving earth. And yet, Pentecostal people don't even know the instructions in the Bible. That's why a smallest topic like clothing, nobody knows. And the very few people who knows, wananangwa, wanapigwa, wanakuwa persecuted. Najua mimi na matusi mengi, nimetukana matusi mengi sana kwa sababu ya kuhubiri kweli ya Injili. Siachi, nahubiri tu. Lazima nihubiri kweli, sema amina. Mwanafunzi wa Yesu ana maisha ya aina kuu mbili. The private life of a disciple of Jesus Christ. Number two, the public life of a disciple of Jesus Christ. Number one, the private life of the disciple of Jesus. Number two, the public life. If I see you in public, I will know about your private life. Unavyoonekana public, vaa yako kule public, nitajua tabia yako ikoje ukiwa private. Ukiwa chumbani kwako peke yako, nitajua tu kwamba nikichukua simu yako sasa hivi, to be honest, nikaangalia simu yako kwenye upande wa videos, lazima nikute picha ya ngono, na umejifanya umeokoka na unaimba kwaya, you lead praise, you lead praise in church, lakini kuna pornography kwenye simu, kuna picha za uchi kwenye simu. Na ndio maana unavaa uchi uchi, kwa sababu kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Huwezi ukajaa picha za waliovaa kwa kujistiri, alafu wewe ukavaa uchi uchi, kwa sababu umezoea kuyaona haya yakakujaa, na wewe unaenda kuvaa kama uliyoyaona. Ndio chakula chako hicho kwenye zile picha na video. Wewe ndio muangalia tamthilia. Walokole wa leo wanaangalia tamthilia, utafikiri sio asipoangalia na kufa. Do you know that kuangalia tamthilia ni hatari sana? Na mnisikie vizuri, ladies, hear me very well. Unavaa kwa sababu ya tamthilia. Yaani hata ulichokivaa leo umevaa kumkopi yule wa kwenye tamthilia. Design ya nguo ulienda kununua, ulitafuta ambao umeiona kwa tamthilia. It's no longer Bible. Tamthilia inatuvalisha wa Pentecost ni aibu. Movie, bongo movie. Are you a material for bongo movie? Talk to me. Niambie mtu yeyote ndani ya bongo movie ambaye anaweza akawa mbele yako kama mimi hivi, Alafu akafanya chochote la neno au kitendo ambayo itajenga roho yako. Niambie, give me one person. Why are you watching? Wewe ni product ya zile bongo movie. Kuna walokole leo wanasikiza nyimbo za duniani. Yaani nyimbo za Diamond anazo, mnazo. Yaani kwenye memory card mnazo. You have it na unasikiliza, unasikiliza. You are a product of what you listen. You are a product of what you look at. You are the product of what you read. Leo tunaongelea mavazi ya uchi. Hilo ni tunda tu, lakini kuna yaliyopandikizwa zamani huku. Kuna mengi yanachangia tuvae vibaya. Number one, wachungaji wetu they never cared about teaching us the Bible. Leo ni kwamba utabarikiwa, Bwana atakuinua, Bwana atakuinua, sema amina. Yamebakia hayo tu. Give me Bible, come on. Give me, teach me Bible. Ukinifundisha Bible nitabarikiwa. Hata usiposema nitabarikiwa, nitabarikiwa tu. Biblia yangu inaniambia hivyo. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani penye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo aitafakario, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Mtu huyo atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji. Jani lake haitanyauka, linazaa matunda yake kwa majira yake, na kila alifanyalo litafanikiwa. Hata usiponiambia nakubariki, pokea mibaraka. I know if you teach me Bible, if I study my Bible, if I obey my Bible, I'll be like a tree planted near by the streams of water. Jamani, tuko pamoja? Shida ni kwamba we are empty. Shame on you. Serious, shame on you. No, no, no. Sikupaki mafuta kwa mgongo wa chupa. Shame on everyone. No, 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 no. Tulitakiwa tuwe vizuri sana. If this generation leo tuko hivi, kama ndio tuko hivi kwa habari ya mafundisho ya Biblia, tell me about the hali ya kanisa la Pentecost 50 years to come. Watoto wako unakuja kuwakabidhi nini? Kama hata kusema tu Mwanzo Kutoka ile ni ngumu. Watoto wako ukiwazaa utawafundisha nini? All right. Who can define Bible? What the Bible is? Anyone? What is the Bible? Unajiandaa kujibu au umeshajibu? Do you see this now? Sio yeye amejitahidi kwa kadri ya mchungaji wake, yani hiyo ndio quality ya mchungaji wake. Naongea kweli. Yaani amekuwa mwaminifu na ameweka kidole juu. Hujakosea mwanangu, hujakosea. Lakini no, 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 no. No, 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 no. The Bible is not that. No. What's the Bible?
As you say, blessing is fashion before leaving the earth.
No, that's not the definition. Sio definition hiyo. Now, as I said, kwa umejifunzia hapa hapa. As I said, the Bible is the collection of historical documents written down by the eyewitnesses during the lifetime of other eyewitnesses. They report to us supernatural events that took place and the fulfillment of specific prophecies. And they claim that the writings are divine rather than human in origin. 2 Peter 1:16 to 21. Clap for me. That is the Bible. Ukimwambia mchungaji wako baba Biblia ni nini, atakwambia Biblia ni neno la Mungu, afu naye atakaa chini. And yet definition of Bible is in the Bible. 2 Peter 1:16 to 21. Na kwa sababu definition tu ya Bible haijulikani, ndio maana watu wana debate Bible. They think the Bible comes from people. Kumbe the Bible comes from God. Timotheo wa pili.
3:16. Timotheo wa pili 3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Sema amina. You see the Bible now? I define what the Bible is. Na nakwambia kazi ya Biblia ni nini? Mambo manne. Lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao, ikiwepo makosa ya kuvaa uchi uchi, nusu uchi. We use Bible to rebuke hao wenye roho ya shetani wanaovaa wakining'iniza viungo vyao vya siri. You put your private parts public and also your public part public again. What kind of a human are you? Private parts huko bidii kweli kuwa public, na yale ya public bado yako public. Ni makosa. We are not animals, people. We are human beings. We are people with moral. Hakuna jamii isiyo na, acha hata wokovu. Jamii tu yoyote ya wanadamu ina maadili jamani. Wakolosai 2:8, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. That's the Bible. Mathayo 11:29, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mstari wa 30, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ukiokoka, if you get born again, you are never free like a molecule. If you get born again, you enter into a campus where there is a boundary. There are some disciplines, there are some norms and culture, there are some rules and regulations. Tena mbaya kuliko kuna nira. Amesema nira yangu. Ukiokoka lazima utiwe nira. Nira inakupeleka pale ambapo aliyekutia nira anataka uende. Lakini humanism, wanasema wanavunja nira, they want to be free. Dada vaa vizuri. Hii ni personal life. Sio personal life. Kama ni personal life, nenda kaishi Pluto. Usikae kwenye earth. Petro wa kwanza 2:9, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Marko 12:24, Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Yaani hata kuhusu kuvaa unapotea kwa sababu hujui nini? Maandiko. Yesu amesema. Nikupe nyingine, Mathayo 22:29, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea. Sema mwapotea. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Yesu ameongea. Nimetoa mfano haraka haraka hapa. Vitu very simple, vitu very basic. Tungetakiwa haya tuyajue tukiwa Sunday school ya watoto. Kama ukupitia huko basi darasa la waongofu wapya, Sunday school ya darasa la waongofu wapya, ndio unaanza kufundishwa ABCD kwa maana ya Mwanzo, Kutoka na kuendelea mpaka Ufunuo, yale majina tu. Lakini nobody took trouble to teach us. Wanapenda zaka. Ukiokoka cha kwanza mpe jina lake, namba ya simu, unapoishi, na unakabidhiwa kwa shemasi haraka kufuatilia, kwa sababu wakati wa msako wa zaka lazima ujulikane uko wapi. Ndio naongea ukweli.
Sijaanza kuwa mchungaji leo, na nimekuwa mchungaji chini ya wachungaji waliojulikana kuwa wakuu na wakubwa, nimekaa nao over 12 years, nimeona madudu mengi. I teach from experience also. Siropoki. Siropoki. Okay. Inua kidole chako juu. Uniambie ulipookoka kama mchungaji wako alikuketisha chini akakufundisha yale masomo 18 ya waongofu wapya, yani yale basic 18 ya waongofu wapya. Inua mikono juu. Haya, nitajie, taja masomo, majina tu. Somo gani, somo gani, somo gani, simama juu. Simama. No, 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 I'm teaching. I'm teaching. Kuna topic, kuna kozi 18 ni basic courses ambayo kila kozi moja kama ukienda kila siku inachukua miezi mitatu. Kozi moja miezi mitatu. Yaani huyo aliyeokoka anapitia hapo. Na zipo 18. Nitajie mzee. Ukumbuke. Sio yeye. Hapasi kulaumiwa huyu. Jiko linalompika, jiko halina kuni lile. Jiko moto umezimika siku nyingi. Kuna jivu tu pale. No, no, no. Let's talk about this. Hii ni hatari wanangu. Wewe mtoto wako ukimzaa, utamfundisha nini kwa habari ya Biblia wewe? What are you going to hand over to your children? Wakaka, mchangamke wazee. Mnaenda kuwa baba wa familia muda sio muda. Na mwanaume aliyeokoka akishaoa anakuwa mchungaji ndani ya familia. What are you going to teach now this way? Mchungaji. Wadada, changamkeni mama. Leo na kesho kutwa una familia. Au unataka uzalie mtoto wako kuzimu. Unamzaa ili shetani amtumie. Changamka. Kama jiko limezimika huko uliko, changamka mwenyewe basi. Mimi naniuma na nikiangalia kanisa la Yesu Kristo some few years to come ni hatari. Na ndio maana manabii wa uongo wameibuka, wanajipigia tu. Kwa sababu ndani ya walokole ni mazuzu, hawajui chochote kuhusu Biblia. Ni weupe. Akija nabii hapa na hiki hapa wamezoewa. Ngoja niwaambie kitu. Miaka fulani nilikuwa mchungaji msaidizi sehemu fulani. Then we discovered kuna watu wanakuja ibada ya kwanza ya Kiswahili asubuhi, ili tu wanajua asipokuja mchungaji atamfuata nyumba kwa nyumba, atamfuata. Ili aepuke kufuatwa, anakuja asubuhi ibada ya kwanza. Alafu akishaondoka ile mishale ya saa 8 10 10 pale, anasimama kwenye kituo cha daladala, anasubiria gari ya nabii Joshua wa kule, nabii Joshua wapi kule. Anasali asubuhi kanisani kule, alafu jioni kwa nabii Joshua. Naongea ukweli. Naongea ukweli. Kwa hiyo anakuja kanisani, niepushe balaa la kufuatwa. Niende nikahesabiwe, na kuna shemasi anavaa kizibao, huwa anapita anaanza kuangalia hesabu, anajua haujaja ana wewe kwako. Jamani, ni mbaya hii hali tulipofikia ndugu zangu. Hii hali ni mbaya, kiroho tuko vibaya wa Pentekoste. Ndio maana KKT Katoliki wanasema jamani tujiunge, join to us. You know, you are just like us. Tuwe na mkesha wa maombi wa pamoja. Akikuangalia vaa yako kama wao, mdomo wako kama wa kwao, kwa maana ya maneno. Akiangalia style yako ya life ni kama wao. No difference. Kwenye maombi mkavu kama kipande cha mbao jangwani. Yani you are just like them. Wanasema njoo tukawe na maombi ya pamoja, joint prayer. Why? They don't see any difference any longer. Hii ni kutukanwa. Wanangu, tunatukanika. Upentekoste haukuwa hivi. Hatukuwa hivi. Isaya Sura ya 9 mstari ule wa 16. Isaya 9:16. Mnisamehe kwa andiko ambalo nakaribia kulisoma, lakini lazima nisome. Mimi mchungaji wa Biblia, kwa lazima nisome tu. Isaya 9:16. Kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hawa wanaoongozwa na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. That's exactly what I'm talking about. Isaya 56:10. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni umbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Mstari wa 11. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao na hao na hao na hao na hao na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Msinipige mawe wapendwa, nimesoma andiko. Hao ni Mungu amekasirika, anaongea kwa kinywa cha nabii Isaya kwamba wachungaji niliokabidhi kondoo wangu, kwa jinsi ambavyo hawawapi chakula sahihi kwa wakati sahihi, anawafananisha na walinzi walio vipofu, anawafananisha kwamba hawana maarifa, anasema ni umbwa walio bubu, anasema hawawezi kubweka, anasema wanaota ndoto. Yani mlinzi anaota ndoto, unamkodisha mlinzi na kumlipa mshahara alinde, analala mpaka anaota ndoto. Biblia hii mwanangu, hii hapa. Hupenda usingizi. Akasema mbwa hao wanachoyo sana. Choyo hii maana yake ni kwamba anapenda kuchuma kutoka kwako, anapenda akutumikishe ili uongoze sifa, anapenda akutumikishe uimbe ile kwaya, kwa sababu kuimba kwako inanadi kanisa lake. Yaani ukifanya zile huduma mule unashika, angetakiwa ndio aimbe yeye, sasa anakutumia wewe uimbe, lakini hakupi ambacho angetakiwa akupe, na ambacho angetakiwa akupe ni malezi ya Biblia na maadili ya Biblia. Sema amina. Hiyo ndio choyo. Anakutumia kukunufaisha. Miaka yako miwili, miaka yako mitatu, miaka yako mingapi, anakutumia ufanye huduma, ukimaliza utajijua mbele ya safari huko kuhusu maadili. Hii ni shida. Tuko pamoja? Mavazi ni nini? Ni kile kinachovaliwa juu ya mwili ili namba moja, kufunika uchi. Namba mbili, ili kumtofautisha mtu mke na mtu mume. Tatu, ili kutoa utambulisho katika jamii. Utambulisho kwenye jamii, kwa mfano, ukimwona traffic unajua mavazi yake. Daktari unajua ni utambulisho. Ukimwangalia nesi unajua ni nesi, mavazi. Mtoto kuna nguo za kitoto. Ukiangalia kahaba kuna nguo za kikahaba. Ukiangalia malaya wana nguo za kimalaya. Nguo, mavazi ni utambulisho kwenye jamii. Namba 4, ili kutukinga na hatari za mazingira. Namba 5, ili zitumike kwenye shughuli za kiroho. Kwa mfano, wachungaji wana mavazi ya nidhamu ya uchungaji, mapadre wana mavazi yao ya kipadre, shughuli za kiroho. Shehe msikitini wana mavazi yao maalum ya shehe anayeongoza swala. Mganga wa kienyeji ana mavazi yake na yeye kwenye shughuli za kiroho za uganga wa kienyeji, ili itumike kwa ajili ya shughuli za kiroho. Mpigieni makofi aliyenipa karatasi. Jamani, tuko pamoja? Nisikize kwa makini sasa. Mungu alitengeneza vazi la kwanza. Vazi lake la kwanza ni utukufu wake. Ndio vazi hilo alimfunikia nalo Adamu na Hawa kabla hawajafanya dhambi. Walikuwa na vazi la utukufu wake. Mungu alianza kuhubiri mavazi mwanzoni kabisa. Hapo mwanzo Mungu alihubiri mavazi na akatengeneza vazi utukufu wake, akamfunika Adamu na Hawa. Wakaenda, walipotenda dhambi, lile vazi la utukufu wa Mungu likaondoka, wakajishtukia, ha, tuko uchi. Walipofanya dhambi, shida ya kwanza iliyotokea ni uchi. Jamani, nakedness is the very first byproduct of sin.
Kabla hawajaanza kufa, kabla hawajaanza kufa kwa uchungu, ilitangulia hey, kichakani. Mungu anakuja, wamejificha. God cares about clothing. Ndio maana Mungu alitake trouble. Mwanzo sura ya 3, sikiliza vizuri. Mwanzo sura ya 3, Mungu, Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 7, wakajiona wako uchi. Na Mwanzo sura ya 3 mstari 21, Biblia inasema Mungu akamchinja mnyama, akachukua ngozi, alafu akawafunika. Hebu sema akawafunika. Niambie, hivi Mungu akimfunika mtu anamfunikaje? Mimi skirt eti anafunika kweli? Kama Mungu njoo. Simama. Kama Mungu na wewe njoo, simama. Kama Mungu anaacha enzi na mamlaka, anakuja bustani ya Edeni, alafu anachinja mnyama, anachuna ngozi. Na muona Mungu amekunja mikono ya shati lake kama analo, alafu anachinja mnyama na damu mkononi, anatengeneza vazi la ngozi, anakwenda kwa Hawa, anamfunika. Yaani Mungu anatake trouble kumfunika binadamu uchi. Anaenda kwa Adamu, anamfunika. If God can take trouble and cover the nakedness of man, give me a break. Who are you? Unaidebate mavazi ya uchi uchi. Wewe ni wa wapi? Kwa sababu au ndio wale wachungaji maumbo asiyobweka. Au umelelewa na mchungaji umbwa asiyebweka. Hawezi kubweka umbwa. Kwa hiyo unajikuta na wewe tabia za umbwa zile. Kwa sababu kibibilia mbwa ni roho ya uzinifu. Kibibilia umbwa ni roho ya usherati. Kibibilia umbwa ni roho ya umalaya. Kwa hiyo akisema umbwa, uchi uchi ni kuuza mwili. Kuuza mwili ni umalaya. Ni mbaya. Mithali 7:10 kaka. Mithali 7:10. Mithali 7:10 inazungumzia mavazi ya kikahaba. Kama Biblia inajua mavazi ya kikahaba, na mavazi ya kikahaba biashara, matangazo kwamba vaa kiasarasara ili waone product, ili product ikionekana wateja waje. Hii ni aibu. Kama viongozi wa serikali wa nchi hii wanaweza kudiriki kukemea mpaka walokole kuhusu mavazi, this is shame. Mpendwa Rais Magufuli, ile ni Mkatoliki, sina shida naye na Ukatoliki wake, lakini ametoa tamko kabisa kuhusu mavazi yasiyo na adabu, alafu walokole wa debate. Tell me now. Mapolisi wameambiwa kamata, tangazo hilo mlisikia lipo, kamata wanaovaa vibaya, akasema hata makanisani, hajasema msikitini. Hiyo ni aibu wewe. Polisi wamepewa ruhusa na wameshaanza kushika. Kamata aliyevaa vibaya mini skirt na manguo ya kuchiuchi. Akasema hata makanisani ingieni. Hajasema kwenye matempo ya Wahindu, hajasema kwenye misikiti ya Waislamu, akasema makanisani. Aibu kwetu jamani. What are you doing people? Kuna wengine wamo humu sio wa kwetu, ni watoto wa umbwa. Usipige mawe, nimesoma Biblia. Ni malezi ya umbwa, wanaenda kiumbwa umbwa, ndio wanatuletea shida hapa. Na ujumbe huu wafikie mwenyekiti kwa si kwa Simoni leo. Ndio wewe. Sio lazima wakawemo ndani. Ambaye afuatana na Biblia atawanyike. Usituharibie UPSF yetu. Kama imekushinda kulia na kushoto, tawanyika. Wewe sio muhimu. Kama ufuate Biblia ondoka. Usichafulie UPSF. Wengine hamjui, nilikuwa katibu wa UPSF miaka 15 iliyopita. Kwa katika wachungaji wote Morogoro na Tanzania, mimi ndiye mchungaji pekee ambaye nilikuwa mwana UPSF na nilikuwa kiongozi. Naongea kwa uchungu, nafahamu chombo hiki nyie. Kikao cha kutengeneza jina UPSF nilikaa mimi, nilikuwepo USC tu. Tukatengeneza tujiite nani? Wakati wa kina Gabriel Makuta, nimekuja Joshua wako Serendia, wakajimegua kutoka USCF kwa sababu ya nguo za uchi, kwa sababu ya uchi uchi ulioko kule Kiasama boyfriend, na hapo tukwenda bondi. Zile bondi ilikuwa kawaida, leo bondi zimo mpaka huko bondi huko. Nipe simu yako nisome message nione nitakuta nini. Upentekoste gani huu?
Ujinga mtupu, mashetani. Hao watoto wachache wa umbwa wajitoa kama wabadiliki, wawe watoto wa Yesu Kristo, wawe kondoo, waondoke. Chafulia hapa hali ya hewa hapa. Nishachukia sasa mimi hapa. Luka 2:12. Angalia aina za mavazi. Sio ujinga. Na mimi nikipita nimekuwa na nije nitembee tembee nilikuwa na kuraba vibao. Wewe kutuaibishia hapa Yesu. Unamtukanisha. Injili imekuwa ngumu kweli yani. Wainjilisti wanapata shida. Unahubiri unakwambia kawahubirie wa kwako shenzi wewe. Tunatukanwa. Injili haiendi kwa wajinga wachache watawanyike. Kama wabadiliki, sikiliza, huu mlango kama ukutosha pita wewe pale. Ujinga hapa kutuharibia wokovu. Hamna wokovu wa sampuli hii. Haupo. Nikisikia kuna kiongozi ambaye afuatilii, nitakufuata na wewe kiongozi. Tuharibie maadili hapa. Serikali haina dini, inajua maadili ya mavazi. Sembuse sisi walokole, shame on us. Shame on us. Aina ya mavazi namba 1, Luka 2:12, mavazi ya kitoto. Luka 7:25, mavazi ya utukufu. Nahumu 3:5, mavazi ya kufunika uchi. Ufunuo 3:18, upate kuvaa aibu ya uchi wako isionekane. Ufunuo wa Yohana 16:15, asiende uchi hata watu waione aibu yake. Mwanzo 38:19, na kuvaa mavazi ya ujane. Kuna aina ya mavazi ya wajane ya maombolezo. Kutoka 28:2, mavazi matakatifu. Biblia hiyo. Kumbukumbu la Torati 22:5. Kumbukumbu la Torati 22:5. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mpasayo mavazi ya mwanamke. Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Maana yake kuna aina ya mavazi ya wanawake tofauti kabisa na aina ya mavazi ya wanaume. Sasa ujinga, Biblia hii hapa. I am reading Bible. Kumbukumbu la Torati 22:12. Mavazi yako ya kujifunika. Kazi ya mavazi kujifunika uchi bwana. Samueli wa kwanza 17:38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita. Kuna mavazi ya vita. Wafalme wa kwanza 22:34, mavazi yake ya chuma. Kuna aina ya mavazi ya chuma. Wafalme wa pili 22:14, mavazi ya mfalme. Bali ninyi ni uzao mteule, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme. Kama sisi ni ukuhani wa kifalme, kuna mavazi ya kifalme ya heshima. Magufuli hawezi kupita Morogoro amevaa kaptura, hawezi. Kwa sababu ya nafasi yake tu. Hata washauri watamwambia no no no, mzee hapana. Yeremia 52:33, mavazi yake ya gerezani. Aina za mavazi. Biblia inatambua aina mbalimbali za mavazi ya gerezani pia yamo. Nehemia 7:72, Nehemia 7:72, mavazi ya makuhani. Mithali 7:10, na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Mavazi ya kikahaba. Biblia inajua. Listi inakwenda inaenda ngoja nikupe hii ya mwisho hii hapa. Sefania 1:8, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Kuna mavazi ambayo sisi hatuyatambui. Tuliookoka kwetu ni mavazi ya kigeni, na ukivaa mavazi ya kigeni, wewe uliye taifa takatifu, uzao wa kiteule, Mungu lazima akupige. Kuna mavazi yetu ya heshima ya kujisitiri na sio debate. This topic is never debatable. Haitakiwi debatable. Maandiko, the Bible talks about mavazi. Niishie hapo leo. Ni muda tu. Nimeruka mambo mengi sana. Mwaka 1851 Elizabeth Smith alitengeneza vazi la kiume, sketi ambayo ina suruali, akaanza kuivaa. Elizabeth Cady Akalipigia debe vazi hilo sana. Kuna mwanamama mwingine wa Marekani, wote hao. Mwanamama mwingine aliitwa Amelia Bloomer. Alikuwa na jono ya wanawake Marekani. Kwenye hiyo jono ya Marekani akawa anapiga picha wanawake waliovaa suruali ndani ya sketi. Akaipopularize sana Marekani kama kawaida wakaiga. Matokeo yake ile vazi likapewa jina lake, likaitwa Bloomer. Dada yule ni Amelia Bloomer. Kwa hiyo lile vazi likaitwa, mpaka leo yapo, sketi ambayo ina suruali ndani yake. Kasketi kafupi ile ina suruali. Hiyo ndio Bloomer. Mpaka leo ipo. Hakuna jipya chini ya jua. Mwanamke mmoja anaitwa Mary E. Walker alikuwa ana practice medicine Washington DC, USA. Yule mama kwa mara ya kwanza ndiye aliyerekodiwa aliyevaa nguo za kiume juu mpaka chini hadharani. Yaani kwenye rekodi ya historia ya Marekani ndiye mwanamke wa kwanza aliyethubutu kuvaa nguo za kiume, suruali, shati, kila kitu vyake, na akatoka kwenda kazini publicly, akawa recorded. Anaitwa Mary E. Walker. Huyu mama wa kule Washington DC pia ndiye aliyezindua a colony of women, koloni la wanawake aliloliita Adamless Eve. Adamless Eve. Eva, Hawa pasipo Adamu. This is mockery. Tusidi kila kitu. Wanawake ambao wanaendesha feminism